Thamani iko ndani yako, haitoki nje, iko kwako, we ndio unayetoa ya yaani hizi hela ambazo unaona ili mtu akupe hela zinatoka ndani yako. Sasa wengi wanazikimbia, hawataki kuzitoa hizo value, yani kama hivyo kufata taratibu za watu ndio hela zenyewe, kujifunza skills ndio hela zenyewe. Kwa hiyo jamani, navyosema hizi training mnazihitaji, angalieni namna ambavyo mnakimbia kazi. Yaani unakimbia kitu ambacho kinakutoa kwenye umaskini, unakikimbia. Why? Kwa sababu ya lack of knowledge, lack of awareness. Una awareness, na mabadiliko yoyote yanaanza na awareness. Huwezi kubadilika kama una awareness, kama una information, hauwezi. Hapa kwetu tuna wadada wanalipwa 150,000, grupu la chini kabisa au traditional, na tuna mpaka sasa hivi tuna milioni. Okay, dada analipwa milioni. Hiyo ndio hela kubwa sana. Of course hao wateja sio wengi, lakini wateja wanaolipa wadada wa kazi 500,000 hapa kwetu sasa hivi imekuwa ni kawaida. Wa milioni ni wachache wachache, lakini angalau wapo. Yani kuna mtu ambaye analipa dada wa kazi nyumbani milioni na ana mtoto mmoja kama huyu, katoto kamoja tu, eh? Na tena huyo mwingine alikuwa anataka wa mtoto na wa kupika. Sasa nini kinachofanya huyu alipwe 150,000? Na mtaani kuna wadada niliongea nao interview, wanalipwa, dada katoka kwenye 40,000, mwingine 50,000. Kuna watu huko unajua kabisa, na wengi wenu ndio mnaonitazama hapa, mnawalipa wadada huko 50,000, 40,000, zipo bado zinaendelea. Lakini kwa mtu ambaye hajui thamani yake ndio hivyo. Basi. Ah, mcheuishe. Okay. Thank you. Okay, thank you. Thank you, Liston. Aya. Brother anasema tumcheuishe mtoto. Haya. Mcheulishe mtoto. Umekuwa kaka. Haya.